Baada ya kufurahia kupungua kwa visa vya korona kwa miezi mitatu hivi, Kenya imeanza kushuhudia ongezeko la maambukizi. Katika saa 24 zilizopita, maambukizi 943 mapya yameandikishwa kutoka sampuli 5787 na kupandisha kiwango cha maambukizi hadi asilimia 16.3. Takwimu za serikali zikiashiria kuwa kaunti ya Nairobi inaongoza na maambukizi 585, Kiambu, Nakuru na Kajiado zikifuata kwenye orodha. Maambukizi haya yakijiri wakati ambapo Wizara ya Afya imetangaza kuwa watu watatu wamepatikana na korona aina ya Omicron nchini. Wizara hii sasa ikitegemea Wakenya kujitokeza kuchanjwa kiasi cha kuweka vikwazo kwa wale ambao hawatachanjwa ifikapo tarehe 21 mwezi Disemba. Washikadau katika sekta ya afya wanasema hivyo sivyo.
And the most important way to have everybody vaccinated is to make them understand, educate the Kenyans to be vaccinated. The other thing is that when you are forced to do something without understanding, many a times you'll always not do it. But ask Kenyans to get out and be vaccinated because it is important for your health and for the health of everybody that you interact with.
Ni asilimia 12.5 ya Wakenya ambao wamechanjwa kikamilifu, idadi hii ikiwa ni watu milioni 3.4 pekee, wengine milioni 5.1 wakiwa wamepokea dozi moja ya chanjo hizo. Haya yanajiri wakati ambapo Kenya imewekwa kwenye orodha ya mataifa barani Afrika ambayo yatalazimika kutii sheria mpya za kuingia himaya ya milki za Kiarabu. Sheria hizo zikiwa ni kuwa na kipimo cha kuonyesha huugui COVID-19 kilichopewa saa 48 kabla ya kuwasili nchini humo na kipimo cha PCR kilichotolewa katika kipindi cha saa 6 kwenye uwanja wa ndege ulipotoka. Raquel Muigai, Runinga ya Citizen.